Som Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Mnaungana kwa kazi gani? Sio kwa kufanya kazi. Mnataka mumshinde kwenye nini? Kwa hiyo namalizia kwa kusema, waandishi wa habari mashahidi, hawa jamaa wanaomtusi rais, wanaozunguka dunia nzima, watakapokosa wabunge, watakapokosa madiwani, wasimlaumu mtu yeyote, wajilaumu wenyewe, kwa sababu wananchi sio wajinga. Hawa wananchi wa sasa sio wale wa zamani. Lakini namalizia kwa kusema kwamba hongera TLP, mmekubali kutoa chama chenu pendwa. Hata sisi tungetaka kugombea urais. Urais una marupurupu mengi, una privileges nyingi, lakini tukasema tuweke uzalendo mbele, tuonyeshe uzalendo wetu. Kama rais yeye ameamua kujitoa mhanga, ameamua kuwa mzalendo, kwa sababu hata sisi tumewahi kushika madaraka ndani ya serikali. Kuna waliojitahidi kufanya kazi zao na kuna wengine ziliwashinda. Sasa ametokea mtu mwema, mtu mzuri, mwadilifu, mcha Mungu, anafanya ile kazi inayotakiwa. Kwa nini tusimunge mkono? Kwa hiyo sisi TLP tukaamua kutoa chama chetu bure, hatukuhongwa hata mia. Sisi sio malaya wa kisiasa, sisi ni Watanzania tunaipenda taifa letu. Tukasema kama Rais Magufuli ameamua kujitolea, na sisi tutatoa chama chetu pendwa TLP kama nyenzo ya kumsaidia, na tutazunguka nchi nzima kumfanyia kampeni mpaka apate kura za heshima. Kwa hiyo nimeona nianze na hilo, nitoe hiyo tahadhari, na waandishi wa habari msaidie kuwapelekea kwamba ni ujumbe wa Augustino Lyatonga Mrema. Watakapoona TLP tumeshinda kwa kishindo, wasije wakasema tumependelewa au tumebebwa. Hatubebwi na mtu. Sasa unaona watu wa Mungu kama huyu mchungaji leo amekuja, tamtambulisha, ameamua kwamba ataungana na TLP katika kumtetea Mrema. Sasa kama wachungaji wanajitokeza kuunga mkono TLP, kama wachungaji wanajitokeza kuiombea TLP na kumwombea rais, kwa nini tusipate kura nyingi? Sio kwa sababu tumebebwa na mtu yeyote. Hakuna anayetubeba. Tunabebwa na ukweli wetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kutusikiliza. Mheshimiwa mchungaji, haya ndio makao makuu ya TLP. Hawa ni waandishi wa habari. Kabla hatujakupa kadi ya wanachama na t-shirt ya TLP, ningeomba uwahutubie, useme.
Na kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maendeleo, tunawakaribisha. Muda wetu unakaribia kuisha, kwa hiyo tunakaribisha watu wote wenye nia njema na taifa letu, wenye nia ya maendeleo, kuanzia dakika hii wakimbilie TLP. Sisi hatuna masharti. Uwezo wako uwe ni wa kuchapa kazi, wa kuletea maendeleo, tuweze kuvuka kwenda uchumi wa kwanza kabisa. Baada ya hilo kuwakaribisha, niongezee swala la amani. Mwaka huu ni wa uchaguzi, Tanzania nzima inafahamu. Na chaguzi nyingi zinakuwa zina mambo mengi. Taifa lolote lile linalofanya uchaguzi, mambo yoyote yanaweza kutokea. Machafuko wanapitia kwenye chaguzi, kwenye dini, kwenye imani na kwenye vikundi tofauti tofauti. Rai yangu kwa Watanzania ni kwamba Tanzania ilikuwepo, Tuliikuta toka Adamu na Hawa na tutaendelea kuiacha. Hivyo basi uchaguzi usitugawe. Uchaguzi ni mchakato mdogo tu wa miezi mitatu, watu watachaguliwa, wabunge wataendelea, madiwani wataendelea na rais ataendelea kutuongoza. Lakini taifa ni lazima libaki na rasilimali zake zibaki. Yoyote yule, awe ndani ya nje, awe ndani ya nchi, anayetarajia kufanya machafuko ndani ya uchaguzi huu, tunaomba airishe na aende likizo. Tunahitaji uchaguzi wa amani. Uchaguzi ukiharibika, anayeathirika wa kwanza ni mama na watoto. Kundi la walemavu, kundi la wamama, kundi la watoto ndio wa kwanza kuathirika. Wanaume huwa wanakimbia mita tatizo likitokea, lakini mama hawezi kumwacha mtoto. Hivyo rai yetu kama Tanzania Labour Party, tunaomba jitokezeni TLP mgombee, lakini tunaomba uchaguzi uwe wa amani na haki na taifa letu liweze kuendelea. Asanteni kwa kutusikiliza TLP. Karibuni tena waandishi. Mwenye maswali anaweza kauliza.